Wenzangu, kwa mara nyingine nawakaribisha makao makuu ya klabu bingwa ya Tanzania, klabu kubwa zaidi, klabu kongwe zaidi, mabingwa mara 30 wa taifa hili, kwenye makao makuu yetu hapa tuzungumze kwa niaba yenu, tuwaambie wa Tanzania kile Yanga ambacho inataka kuzungumza nao mchana huu. Leo pamoja na mambo mengine kubwa, tunakuja kuwatangaza wasanii watakaotumbuiza au watakaoburudisha siku ya kilele cha wiki ya wananchi tarehe 4 Aprili Jumapili. Tutakuwa na wasanii tofauti tofauti wenye test na vionjo tofauti, lakini pia tutakuwa na ma DJ watakaoongoza show yenyewe ya tarehe 4. Jambo kubwa hii ni kama ile inayofanyika kule Amerika, na ndio hiki tunachoenda kukifanya kesho kutwa. Tumeleta kama nilivyosema mchanganyiko wa wasanii wa ladha na kwa maana ya taste tofauti. Kwa mwanzo kabisa ningependa nimtambulishe DJ wetu Ali B. Tampa nafasi ya kuzungumza kazi aliyotuandalia Jumapili, nini anataka kufanya. Wote mnamjua, yaani sasa hivi ukifanya show bila DJ Ali B, hiyo sio show. Hiyo utakuwa unafanya tu kivyako vyako, umekaa mtaani unaomba Mungu na wenzio. Ali, wana Yanga wote nchi nzima sasa hivi wanakuangalia, wanataka kusikia umeandaa nondo gani, umejipanga nini. Hawa watu wa Yanga hawa wanakujua wewe ndio DJ wao. Sasa hebu njoo hapa nilipokaa useme umeandaa nini.
Salama. Mimi hapa naitwa Athumani aka DJ Ali B. Mimi kiukweli kitu ambacho nimekiandaa Jumapili hii katika siku kuu yetu, kama kawaida yangu, miruzi mingi, kelele nyingi, shangwe nyingi, na hii yote ni kuhakikisha natoa burudani sahihi safi kwa wanayanga. Kwa hiyo mimi hapa sina mengi, nina ombi langu tu kwenu, tafadhalini naomba tuwahi uwanjani mapema kwa sababu sherehe yetu inaanza mapema sana. Unaje? Hili ni gurudumu langu na kuahidi nitahakikisha Jumapili wana Yanga wanaondoka wamefurahi mwanzo mwisho.
Kwa hiyo watu watakujua, yani una testi gani mpya unakuja nayo? Hebu tuambie una testi mpya.
Testi mpya ninazo kama 7. Sasa kuzielezea inakuwa ni vigumu, ndio maana naomba wana Yanga wafike mapema waelewe ni kitu gani nimewaandalia. Tafadhalini naomba muwahi mapema.
Asante. 6999 zote anazifanya.
Yes, kwa majina naitwa Kali MC, Africa Choice, African Voice, fahari ya wananchi. Mimi ni msanii wenu ambaye nahusika kwenye hamasa zote, nafikiri tulikuwa tunaonana mara kwa mara. Kuna wimbo wa Pacome Zouzoua, kuna wimbo wa Mudathir Yahya, kuna wimbo wa Humu tu, kuna wimbo pia nyie hamuogopi. Kwa hivi vyote tutakuwepo pale kwa Mkapa, tutafanya live, wananchi mtafurahi, mtaenjoy. Tutakuwa pamoja na burudani itakuwa ni nzuri na itakuwa ni kubwa.
Haya, sasa kabla sijarudi gonge kapa, namleta Christian Bella.
Sibio.
Yeah, Christian Bella. Kabla sijasema chochote, hebu tupe kionjo kwanza.
Shavu linanitoka kupenda Yanga, kumbe la inanifanya nivimbe Yanga Afrika, inanifanya nilinde Yanga Afrika, inanifanya nivimbe Yanga Afrika, inanifanya nilinde Yanga Afrika.
Ehe. Ehe. Wewe.
Tunang'ua mtu leo leo leo, tunalaza mtu leo leo leo.
We.
Yanga kiboko.
Obama, CBO, King of the best melodies. So nawakaribisha watu wote waje mapema tu enjoy, itakuwa pale, itakuwa full. Nakaribisha mimi kwa sababu mimi ndio msanii mwenye ngoma ya kuwasifia kina mama, kwa sababu ya nyumbani, kina dada zangu, kina mama zangu waje, nitawaimbia. Oh, nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako.
Nyimbo ya taifa hiyo.
Wimbo wa taifa kwa hata mpira kwenye mpira wao kina mama pia waje wataenjoy, nitawaimbia nani kama mama. Kwa wanawake msibaki nyumbani, ngoma nani kama mama itapigwa live ndani ya uwanja wa Taifa, au sio? Jumapili sio kukosa kabisa, tukutane sisi wote. Hatari sana, watu wataenjoy good music kutoka kwangu na wasanii wengine kibao. Asante sana.
Thank you, thank you, thank you. Toka hapo. Tutakuwa na Billnass, tutakuwa na Chobis, J atakuwepo, lakini pia tutakuwa na Mario. Mario, Zana Mario ba? Anakuja. Mario tutakuwa naye. Ana hit song za kutosha hivi sasa. Yaani kutafuta watu wenye hit song wote mnafahamu. Anakimbiza dunia. Tutakuwa naye Mario. Lakini mwisho tutakuwa na Rajabu. Bwana Rajabu, hebu niteni Rajabu. Sheikh Rajabu.